Karibu tena katika channel yetu ya Life Coach. Leo tunakwenda kujifunza jambo lingine ambalo ulimwengu sasa unaonekana kulikimbilia. Watu wanakimbilia Freemason. Na somo la leo linasema, je, kwa nini Freemason inaendelea kupata umaarufu? Je, Mungu ameshindwa kubariki watu wake? Mungu ameshindwa kubariki watu wake? Hilo ndio swala la leo. Kwa nini watu wakimbilia Freemason? Kwa nini Mungu imemshinda kazi hiyo? Jibu ni hapana. Tutajifunza kwa nini watu wanakimbilia huko, lakini tutajifunza na Mungu kama alivyo. Kwanza lazima tujiulize, Freemason ni nini? Freemason ni taasisi ambayo rasmi ilianza kwenye 1717 huko Uingereza, ikawa na majumba yao kwa mara ya kwanza chini ya Anton ambaye ndiye alikuwa master wa kwanza, Anton. Kwa hiyo kama Freemason ilianza kipindi hicho, lakini roho wa Freemason alikuwepo tangu mwanzo. Wakati Yesu akiwa pale jangwani baada ya ubatizo anajaribiwa, ukisoma katika Mathayo 4 fungu la 4 mpaka la 10, alijaribiwa majaribio matatu. Jaribu la kwanza, jaribu mojawapo ilimwambia ageuze mawe kuwa mkate. Jaribu la pili, aliinuliwa kwenye mnara akaambiwa ajirushe, malaika watamdaka. Jaribu la tatu ilikuwa kumwabudu shetani. Alimpandisha kwenye mlima mrefu akamwambia niabudu nikupe vyote. Hayo ndio majaribu ya Yesu aliko matatu, lakini ndio majaribu ya dunia kwa sasa yote hayo hayo. Jaribu la chakula lilianzia Eden, huwa linabadilishwa namna format. Ile aliambiwa kuleni tunda hili hamtakufa. Hawana njaa, lakini walijaribiwa kula tunda na wakala. Kwa hiyo majaribu yamekuwa yakizunguka kwenye chakula na vitu na mode of life. Sasa Yesu aliambiwa geuza jiwe liwe mkate akiwa na njaa. Jaribu lile linawapata watu wengi, wafanya biashara, watumishi wa serikali, wanasiasa, linawapata wote. Jaribu geuza mawe haya yawe mkate. Mawe ni pato lisilo halali, rushwa na ufisadi. Mawe mawili kwenye biashara, yaani unajua una vipimo viwili. Kipimo kimoja unampimia unayemnunulia, alafu kipimo kingine unampimia unayemuuzia. Au mizani unacheza nayo, unaponunua mizani na mpunja anayeuza, unapouza mizani na mpunja mnunuzi. Hiyo ni kugeuza jiwe kuwa mkate. Jaribu lile linawapata wengi wanaopata mali kwa njia zisizo halali, ni kugeuza jiwe kuwa mkate. Moja. Lakini jaribu la pili la kujirusha kutoka kwenye mnara wa Yerusalemu, ile jaribu linawapata wote wanaotaka miujiza bila wajibu. Unajua kujirusha unaweza, lakini kwa nini usitumie ngazi ukateremka? Kwani mafundi walifanyaje mpaka wewe ujirushe? Kwa hiyo linawapata watu wote wanaomba chakula wakati mvua inanyesha na wakati na mashamba yapo, yeye anaomba muujiza wa chakula. Ni kumjaribu Mungu. Hayo ndio mambo ambayo yanajaribiwa na wanadamu, wanajaribiwa yote. Na jaribu linaloongea kwenye Freemason ni la kupandisha juu ya mlima, naambia ukinisujudu nitakupa yote haya. Lakini Mungu alimwambia, Yesu alimwambia toka zako, anayetakiwa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Sasa nianzie hapo kufundisha. Unajua Freemason ni taasisi, na ujue maana ya free. Free ni kuwa huru. Wengi hata wanaokimbilia kwenda kule hawajui wanatakiwa kuwa huru dhidi ya nini. Ni uhuru dhidi ya utawala wa Mungu. Hawataki kuwekwa kwenye kongwa au kwenye utumwa wa kumtumikia Mungu. Ndio maana kuwa Freemason, wajenzi huru dhidi ya taratibu za kuwekewa mipaka za Mungu, ni dhidi ya sheria ya Mungu na utawala wake. Ndio waliko hapo jamaa. Kwa hiyo unapotaka kujiunga na Freemason, maana yake unatangaza vita na Mungu moja kwa moja. Na lazima kupe kazi ya kumwasi Mungu. Moja wapo katika amri zake. Wanaweza kukuambia utangaze ushoga, Wewe mwenyewe unaweza ukawa unashiriki kwenye mambo ya aidha kufanya au kufanya wenyewe, lakini ili mradi uende kinyume na Mungu. Ulawiti ni dhambi, imesema Biblia na dini zote zinajua hivyo, ulawiti ni dhambi, lakini atakwambia fanya. Kama sio hivyo, atakwambia imbo nyimbo za ovyo ambazo Mungu zinamdhalilisha jina lake. Unaimba nyimbo ambazo zitakufanya ulimwengu wasikilize na wabadilishe mawazo, waelekee kwenye nyimbo hizo. Lengo ni kuwataka watu wawe kinyume na sheria za Mungu. Ndio hicho ambacho wanafanya. Na kingine ambacho wanafanya FREEMASON ni kukuahidi kukupa huo utawala, umaarufu, hela. Wanakuahidi ukituabudu tutakupa hayo. Lakini Yesu alipoambiwa hivyo alisema toka zako shetani, anayetakiwa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Kwa hiyo hapo ndipo vita ya FREEMASON imelala dhidi ya ibada ya Mungu na dhidi ya sheria za Mungu. Kwa hiyo unapoingia kule, elewa hivyo, umetangaza vita na Mungu, na utaambiwa moja wapo, aidha uwe au uingie kwenye mashirika, na mojawapo ya alama zao ni hiyo hiyo ya LGB ya ushoga na nini, ipo wanayo, mojawapo ya alama ni utaona leo. Kwa hiyo usikimbilie huko. Na je, Mungu sasa ameshindwaje? Kumbuka kwamba kwenye FREEMASON unajiunga, lakini Mungu huwa anaunganisha baraka zake na anayemuumba. Anaanzia kwenye maziwa ya mama yako. Ukiwa tumboni anakuwa busy kutengeneza chakula mapema. Unapozaliwa unakuwa na maziwa ya bure ya mama yako, na mama yako anakunywa maji ya Mungu ya bure na hewa safi bure. Amefungamanisha baraka zake na watu wanapowaumba. Anakupa maziwa miaka 2 hulipi. Haya maziwa yangetolewa na FREEMASON ungemaliza ndugu zako. Anakupa jua bure na mwanga anakumulikia na kukupa joto bure. Limefungamanishwa katika system. Kama FREEMASON wangepewa jua, ndugu zako ungewamaliza kuwaua. Anakupa maji ya bure. Kama ungeyapata FREEMASON hayo maji, ungeua ndugu wote kwa kunywa maji peke yake. Kwa lazima tuelewe tunakoenda, tunaenda wapi. Na watu wanaangamia kukosa maarifa. Ukisoma katika Hosea 4 fungu la 6, tumekosa maarifa kwa sababu baraka za Mungu zimefungamanishwa na wewe tangu ulipoumbwa. Pewa maziwa mama yako, pewa maji bure, kuna chemchemi ameziweka mpaka chini ya ardhi, mabahari na sehemu zote. Ameweka hewa safi ambayo kama ingekuwa ya FREEMASON, hewa kuvuta dakika moja au siku moja ungelipa ndugu hapo, ungetoa kafara. Lazima ujiulize hilo. Baraka za Mungu zipo nyingi mno. Wewe umekuwa connected, unachotakiwa kufanya ni kubonyeza switch on, umalizie ile circuit, complete the circuit, ili uwake baraka za Mungu ziwake. Wewe una umeme tayari ambao unao kutoka kwa Mungu. Ili ukamilishe, unatakiwa complete circuit, washa taa ya mwili wako. Baraka za Mungu zina wewe. Ameweka maji, kalime, atabariki shamba lako. Ndivyo alivyosema Kumbukumbu la Torati. Nitambariki shamba lako, nitabariki kikapu chako utokapo. Habariki kwa kurusha, anabariki kikapu chako utokapo na uingiapo. Anabariki, anakemea lai kwenye mashamba, ndio baraka zake ziko hivi hivyo. Baraka za Mungu zina wajibu na zimeumbwa kwenye system, kwenye mfumo. Kwa hiyo wewe unaumbwa na mfumo, na kwenye mfumo humo zimewekwa iko baraka zote. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuangalia umezungukwa na baraka gani hapo ulipo, unaangalia, kwa sababu hata chini ameweka mpaka madini. Unaweza ukaingia tu chini ukapata mali. Hapa juu kuna majani, kuna nini, kuna vitu vingi. Mkono wake unakwenda pamoja na kazi ya mikono yako. Angalia Waisraeli, chukulia mfano hapo. Waisraeli walipokuwa wanaingia katika nchi ya Kanaani, haikuendelea kuanguka mikate, walipewa mashamba, wakawa wanalima mashamba hayo, mvua inanyesha, wanamwagilia mengine, matunda yanapatikana, wanakula. Mwaka wa saba wanaambiwa pumzisheni mashamba na mwachie watumwa. Kama ulikuwa na mtumwa, mwache aende zake. Ulikuwa na utaratibu wa Mwenyezi Mungu wa kuja kurelieve watu wapate wote raha. Sasa watu wanakimbilia FREEMASON kujiunga, maana hawajajua wanachokiacha kina ukubwa kiasi. Wanatangaza vita na aliyewapa maziwa wengine wakati wakiwa watoto. Wanakuwa kinyume, wanakuwa wanataka kuwa free from God rules. Wawe huru dhidi ya yule aliyewapa maziwa walipokuwa wanazaliwa, dhidi ya yule anayewapa mwanga kila siku, dhidi ya yule anayewapa hewa, dhidi ya yule anayewapa maji. Wanataka wajitenge naye, waende kule kwenye FREEMASON. Na ukienda utadanganywa na kupa, lakini ukifika unaambia lipa. Ukiingia tu wanakuambia lipa.
Lipa mtu, utajilipa wewe mwenyewe, anakuambia labda nenda wewe kazi yako moja, hutazaa na utaishi na mwanamume mwenzio akikufanya wewe mke. Ndio kawaida tu, lakini bado tutakupa, lakini lazima uvunje amri za Mungu mojawapo, kwa sababu nataka uwe free kutoka kwenye utawala wa Mungu. Wao wanakupa kazi ya kuvunja amri ya Mungu kwenye nyimbo, kwenye matendo, na mali zako hutafaidi. Watakuwa unakula kula, wanakuambia toa mtu. Ukiona unazingua, wewe mwenyewe unaondoka. Kwa hiyo cha kufanya, ndugu zanguni, msikimbilie FREEMASON, hamuielewi. FREEMASON ni chama kinachojitenga, kilichotangaza vita dhidi ya Mungu. Ukiingia kule, umeingia kinyume cha mtoa uzima ambaye ni Mungu anayekupa baraka zote. Qurani inasema ukitoka Ijumaa nenda katafuta riziki, ni agizo. Na Mungu amesema fanya kazi siku 6, tena mambo yako yote ya saba pumzika. Ni agizo kufanya kazi, tumeagizwa kwenye Qurani, tumeagizwa kwenye Biblia, tumeagizwa kwenye mikono ya mikono ndio unabarikiwa. Hizo ndio principle. Ukienda kinyume cha hapo, unataka uhuru na utajiri wa haraka, hauwi huru, unakwenda kufanywa mtumwa huko unakoenda. Utakwenda kuwa mtumwa wala hutafaidi. Utageuka wewe kuwa mtumwa na wa ndugu zako utawaua, mtakuwa watumwa wote. Kwa hiyo hakuna chochote kwenye FREEMASON, hakuna chochote. Mungu ndiye anaweza kila siku na anatoa na hajashindwa, kila wakati yeye anaweza. Kwa hiyo msikimbilie FREEMASON, bakini kwa Mungu, bakini njia kuu. Usisahau sasa kushare, kusubscribe pamoja na kulike ili uendelee kupata video zingine nyingi zaidi katika channel yetu ya inayobadilisha mindset za watu na kuwafanya waelewe uelewa mpya. Tunawakomboa watu. Kwa hiyo usisahau share, kusubscribe na kulike.